Kumbushe na mimi napiga bismillahir rahmanir rahim, innaka mayitun wa innahum mayitun. Qur'ani inarudi kama mwanzo. Kwa nini nimekumbusha hii aya? Mtume anaambiwa wewe mtume ni maiti na wanayekufuata wote ni maiti. Wanadamu wote utakayemuona Kondoa, Iringa, Mbeya, Singida, Mtwara, Dodoma, Arusha, Tabora, Kigoma, Rufiji, Mwanza, Mbeya, Songea, wote ni maiti watarajiwa, wote ni maiti. Wale wote wanayekwenda Maka wanaizunguka tu hiyo Kaaba ile, kushoto kwenda kulia, wote wale, hapana, kulia kwenda kushoto, wote. Wallahi, Allah fundi, kulia kwenda kushoto, kulia kwenda kushoto. Wale wanaizunguka Kaaba ile, wanaizunguka Kaaba ile, kulia kwenda kushoto, wanatufu ile, kulia kwenda kushoto. Allah ndio aliweka system ya Qur'ani. Yai la mwanaume, mbegu ya mwanaume inapoingia katika yai la mwanamke inaizunguka lile yai kulia kwenda kushoto. Naam. Dunia, jua inaizunguka dunia kulia kwenda kushoto. Chupa ya chai ukitaka kufungua, umeweka chai kwenye thermos, chai unataka kunywa chai, utafungua kulia kwenda kushoto. Koki ya maji ukitaka kwenda kuchota bombani, koki ya maji. Haya maneno nataka mkayathibitishe leo, ujue Qur'ani ilivyokuwa inatisha. Koki ya maji ukitaka kufungua kulia kwenda kushoto. Nati za baskeli zote, nati za pikipiki zote, katapila, sijui nini, ukitaka kuifungua ni kulia kwenda kushoto. Hiyo ndio system aliyoiweka Allah katika dunia hii. Tumswalie Mtume, kulia kwenda kushoto. Na ukitaka upate watoto mapacha, kulia kwenda kushoto. Nakupeni siri hiyo, ndio kwa mjui hiyo. Unampata Najma, Nadia, Yusra, Yusfa, Huseni na Hasani. Hao wote watoto wangu hao. Piga mara tatu nimepata sita. Fanya mchezo wewe, nione hivi hivi, kulia kwenda kushoto. Nyinyi kina dada mliokuja katika mkutano huu mtapata raha hapa katika maisha yenu hamjawahi kupata. Mnataka kufundishwa mambo hapa, wallahi wa billahi, na mpaka mkutano unaisha, ukirudia mabalaa we una hatari, una hatari. Huu mkutano umeletwa kwa ajili ya kukumbushana, tena bahati umeletwa kwa wasomi. Alafu Qur'ani ilivyokuwa inatisha, ilivyokuwa nzuri, imamu akiwa mbele pale, bismillahir rahmanir rahim, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Akisahau kama dakika 10 tu, jitu huku nyuma linaibuka, alam naj'al kaidahum fi tadlil. Yani anamwambia hapo usikae sana, naona umesahau. Mtu anamalizia. Qur'ani ni kitabu cha Allah. Waingereza wanasema the Quran is the first and the last revelation from Allah subhanahu wa ta'ala. Hakitateremka kitabu chochote duniani, hakitateremka kitabu chochote duniani mpaka siku ya Kiyama. Hakitateremka kitabu chochote duniani mpaka siku ya Kiyama. Kitabu ambacho kinawafundisha kina baba, watoto, wanawake, wafanyabiashara wote namna na system ya kuweza kuishi duniani. Qur'ani.
Qur'ani inasema ukitaka mkataba na mtu mwandikiane. Qur'ani inasema andikianeni. Ndio maana unaona wapangaji wote wa nyumba Dodoma, Tabora, sijui Singida, Kondoa, wote wana mikataba wote. Qur'ani imesema andikianeni. Qur'ani kila kitu. Qur'ani inakwenda na hadithi yake, hadithi alizokuja nazo Bwana Mtume zinazofafanua Qur'ani. Ndio maana kijana mara ya kwanza akasema huyu Mazinge huyu ni mwalimu wetu. Ni kweli, huyu nimeanza kuhubiri bado mdogo kabisa. Wengi sana wote. Wewe ukimsikia Sule, mimi ndio mwalimu wake. Ukimsikia sijui Imani Petu marehemu, mimi ndio mwalimu wake. Wale waadhiri wote, ukimsikia Shafi, ukimsikia Shafi, mimi ndio mwalimu wake. Wote wamekuja nyuma yangu. Nilikaa siku moja nikaiangalia dunia hii, nikaona hii, kwa nini tumeletwa duniani? Nikasema tumeletwa kwa ajili ya kumwabudu Allah. Nikakaa nikajifikiria hivi, kwa mfano mimi nafika kwa Allah siku ya Kiyama, alafu Allah ananiuliza katika maisha yako dunia umefanya kitu gani? Mimi mwenyewe nilikuwa najiuliza, nikakosa jibu. Nikajiuliza, kuna watu wamezaliwa hawana macho, kuna watu wamezaliwa hawana miguu, kuna watu wamezaliwa ni vilema, viwete, hawawezi kutembea. Alafu nikajiuliza, kuna oxygen unatoa carbon dioxide, hiyo inakukosti siku ya Kiyama. Allah atataka maelezo. Nataka nitoe mfano mdogo tu. Wakristo na Waislamu msiyekuwa na dini, wenye kuswali, msioswali, mnavaa nguo, nguo ikichafuka unaifua. Ukishaifua ile nguo unaanika kwenye kamba. Baada ya masaa mawili matatu unakwenda kuianua ile nguo, unapiga pasi, unavaa. Swali ni nani kati yenu alishawahi kupata bili ya jua ya kukausha nguo yake? Kwamba siku hiyo umekaa ukaona bili inakuja, bili ya jua 10,000. Nani? Lakini tumia umeme leo. TANESCO akuwekee umeme, nunua uniti zako 6, ikiisha umeme unakata, wanataka hela yao. Tena uambii kitu mpaka uwalipe ndio umeme unawaka. Lakini jua hili tumetumia jana, leo tumetumia, ikiwezekana kesho tunalitumia mpaka umri wako. Mungu atataka malipo yake ya jua uliyetumia duniani. Mungu atataka umlipe hewa uliyetumia duniani. Mungu atataka umlipe ulipo nani hii raha uliyopata. Anataka umwambie ile raha wakati unapata ukujua kwamba ile raha aliisababisha Allah, umemfanyia nini katika maisha ya dunia? Ndio maana tukawaita bila kupoteza muda, bila kupoteza muda. Leo Sheikh, tulikwenda kwa mzee nani kumwombea dua yule Sheikh Abubakari Mapesa alinipeleka huyo, kanambia twende, kuna rafiki yangu Sheikh Abubakari Mapesa alikuwa mfanya biashara mkubwa hapa, kanipa historia huko. Yuko wapi? Yaani yuko wapi? Sasa sio yule tu, acha huyo. Nakupa mmoja alikuwa yeye ni hatari, ni tajiri ulimwengu mzima. Alikuwa anatawala mtu mmoja kunaitwa Slobodan Milosevic. Huyu alifia Hegi. Huyu unaambiwa aliupiga umarufuku Uislamu, akasema sitaki kumwona Muislamu anaswali hapa. Nitakupa mfano wa watu watatu, nitakupa huyo, alafu nitakupa mtu mmoja alikuwa anaitwa Mobutu Sese Seko Kuku Mwendo wa Zabanga. Akawapiga Waislamu marufuku kuabudu, kuswali na kusoma Qur'ani.
Alafu alikuwepo mtu mmoja Afrika ya Kati alikuwa anaitwa Jimmy Bokassa. Alafu alikuwepo mtu mmoja Ethiopia alikuwa anaitwa Haile Selassie. Acha. Alafu kuna mzee mmoja alikuwa nchi hii wa kwanza kabisa. Acha. Wako wapi? Sasa wao wametangulia na sisi tunafata. Uwe na hela unaondoka, uwe una hela unaondoka, uwe masikini safari ipo, uwe na tajiri dunia nzima jaza dhahabu, safari iko pale pale, safari ipo. Ndio maana tunajibembeleza kwa Allah, tunapoteza muda kwa ajili ya kuwafikirisha watu dunia inafika mwisho. Nataka kumaliza, dunia imefika mwisho. Nyie kina baba, nyie kina baba, sikilizeni vizuri, dunia inaenda mwisho. Hii dunia inaenda mwisho. Kina mama, dunia inasafiri, dunia inakimbia, inakwenda mwisho. Tulikwenda kumwombea dua yule mzee, alikuwa ananipa historia yake huyo mzee. Anaambia yule mzee, ukienda una shida yake, una shida kitu fulani, anakuambia fanya, chukua, jenga misikiti. Sasa hivi huko kaburini vinamsaidia alivyoviacha duniani. Usifanye mchezo. Dalili saba za kiyama, dalili saba za kiyama, karne ya 8 Mtume kaisema kondoa zipo. Dalili saba za kiyama, kondoa zipo. Ya kwanza, wasichana kuunga nywele. Ukimwona mwanamke kaunga nywele, yani unafuatana naye hivi, kaunga nywele, unajua ni katika dalili za kiyama. Yani kamwambia Allah, wewe huna mpango, mimi nitakiwa ni nywele ndefu, ukanipa za kipilipili. Sasa kwa taarifa yako, mimi naweka nywele, wewe mpango uliyeniumbia sio. Mungu anamwambia we subiri tu, we unga nywele, siku ukija kwangu kaburini utajua. Anawekewa malaika wa kumwadhibu mpaka kiyama kinasimama. Waunga nywele wote wote wote, wallahi. Kwanza nyie watoto wa Kirangi, nyie mnaungaje nywele nyie? Nyie mnataka kuwa wazungu au? Kama Mungu angetaka mwe na nywele ndefu angewapelekeni Australia. Huko kuna mabalaa, kuna watu wanafanya uzinifu mchana. Miji niliyotembea mimi, mtu anafanya uzinifu mchana, alafu ni marufuku kumwangalia. Ukimwangalia akikuona askari, jela. Kwa nini umemwangalia? Angepata presha akafa, unakwenda jela. Wewe unasema mabalaa mpaka Ibilisi yule aliyelaaniwa na Mungu, Ibilisi anashangaa, anasema hii huyu dhambi hii, mimi ndio mtu wa kufundisha dhambi, huyu mbona anafanya dhambi? Dhambi hii mi sina. Ibilisi anakushangaa wewe. Dunia imefika mwisho. Mtume akasema ukiona vijana wanacheza kamari, mtihani huo, kiama kiko karibu. La kwanza. Mtume akasema ukiona kina mama wanakula riba na waume zao, Mtume akasema dalili ya kiama. Mtume akasema ukiona kina dada wa Kiislamu wanatembea uchi au wa Kikristo, Mtume akasema dalili ya kiama. Mtume akasema ukiona wanaume kwa wanaume wanaoana, yani mwanaume anamuoa mwanaume mwenzie, dhambi ambayo ilipigwa marufuku kuingia duniani, dhambi ya kaumu Luti, Mungu aliipiga marufuku isienee, na ndio maana wale waliofanya Mungu aliwaangamiza. Wale walikuwa wakiingiliana wanaume kwa wanaume, astaghfirullahil azim, walikuwa wanasimama kama hapa na sheli, wanaingiliana, huyu anamwingilia huyu, huyu anamwingilia huyu. Wanawake wapo Huyu anamwingilia huyu, huyu anamwingilia huyu. Likateremka liibilisi laanatullah, likawaangalia likasema, hapa naona dhulma inatendeka, hapa dhulma inatendeka, kila mtu apate haki yake. Wakauliza, ni dhuluma gani? Wakasema, yule wa mbele anadhulumiwa, huyu wa nyuma anadhulumu. Maana yake wa mbele anaingiliwa, wa nyuma haingiliwi. Ibilisi likatoa likasema, sasa tunataka mfanye duara. Watu wakafanya duara ili kila mradi afanye uchafu, mtu anamwingilia mtu, na ndiyo ipoanzia ngoma ya duara. Ukiona watu wanacheza ngoma ya duara, baba yao Ibilisi, siku ya Kiyama finari jahannam. Kama mna ngoma zizi nyinyi wakondoa nyinyi ya duara, mwalimu wenu Ibilisi, wote mliocheza siku hiyo mtaenda kumwambia Allah. Lilivyoingia lile Ibilisi, basi Allah akasema wale wataachaje wale? Akawatuma malaika kwa kaumu Lutu, akamwambia nendeni kwa kaumu Lutu. Walipofika wanataka wamweleze maneno ya Allah, ile mijamaa ikapata habari kwamba kwa kaumu Lutu kuna wageni wamekuja, malaika. Sikiliza hii, wewe unafanya unacheka, alafu nitakupa ukifa unapelekwa wapi? Si unafanya unacheka, unaona raha raha dakika 10. Sikiliza hii mpya, wewe una leli. Ibilisi likaja likaangalia likasema sasa safi. Wakapata habari kuna wageni wamekuja kwa Lutu. Wakaenda pale wakamkuta mzee Lutu, kaambia mzee, si tumekuja tumesikia kuna wageni hapa, wageni wamependeza. Lutu akaambia sikilizeni nyinyi, tabia hiyo Allah haitaki. Kuna watoto wangu wa kike nataka kukuozesheni. Wakasema kwani wewe hujui tabia yetu? Sisi hatuna haja na watoto wa kike. Acha, acha. Wanataka kufanya vile tu. Mungu akawapiga upofu. Alafu akamwambiaje Lutu? Sasa sikiliza Lutu, eh? Nataka nikupe taarifa, hicho kijiji nataka nikiangamize. Hama. Akawatuma malaika wane. Malaika wa kwanza akashika huku, malaika wa pili akashika huku, malaika wa tatu akashika huku, malaika wa nne akashika huku. Ukainuliwa umle mji mpaka mbingu ya saba. Afu Mungu akawapa masharti wale malaika, akaambia